Sio kwamba kondomu huwa zinakosekana kabisa. Pindi kunapokuwa mkusanyiko wa watu, kwa mfano masherehe, hata tulipokuwa kwenye sherehe za Mwenge wa Uhuru, zoezi hili lilifanyika, wananchi walipata kondomu. Kuna ATM zilikuwa zimewekwa pale, walikuwa wanachukua kwa nafasi zao. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, mtu baada ya kuchukua kondomu mbili au tatu anajaza mfuko, sasa inakuwa ni shida. Kwa hiyo niombe tuendelee kuielimisha jamii, tuchukue kondomu kwa kadri ya matumizi. Asanteni sana.
Ila kumekuwa kuna changamoto sana kwenye hili. Vijana ni watukutu. Kwa hiyo unaweza wakuta zinapokwenda kuhifadhiwa pale kwamba mwenye shida yake atapita apate huduma, zikiwekwa unaweza kukuta kundi la vijana watatu watano wanapitia zote zilizomo. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto. Kwa hivyo hata namna sasa ya kuendelea kutoa huduma hiyo imekuwa ni shida. Kwa hiyo tuendelee kutoa tu elimu kwamba nini tafsiri au nini matumizi ya hivyo vitu, kwa sababu mtu mwingine anaweza akavichukua kwa ajili ya matumizi mengine tofauti na yale yaliyokusudiwa.